Thank you for watching, but now let's get sporty. On Saturday, all roads lead to Moi Kasarani Stadium, where the FKF Premier League 97th edition of the Mashemeji Derby, pitting arch rivals Gor Mahia and AFC Leopards, will be played. Gor Mahia will be in the hunt of the bragging rights with their third win of the season, while AFC Leopards will aim to win their first match this season and continue with the winning streak against Gor Mahia. Davis Mberia has more on the story.
FC Leopards head to Kasarani Stadium on Saturday, seeking their first win of the season. Leopards have found the going tough under Tom Juma, having failed to pick a win since the league kicked off.
Mashambulizi imekuwa poa, ukiangalia mechi mbili zimepita, tumeweza kufunga, so mechi ya kesho najua itakuwa sawa.
Kwangu mimi sitaki kuwekea vijana pressure ya kuwa lazima washinde mechi hii, bali tu tucheze vizuri vile tunastahili kucheza, alafu matokeo yatakuja baadaye.
Leopards face a familiar foe, the defending champions and age-old enemy Gor Mahia. Despite having won their last encounter, head coach Tom Juma knows the tie will not be an easy affair.
Timu yetu ni mpya, tumesajili wachezaji wengi, inachukua muda kabla wachezaji wajazoeana. Of course tuko na pressure ya ku deliver results, but ni kitu itafanyika, itakuja.
Kogalo, who lies second in the league, will rely on the services of the league's top scorer Benson Omala to aid them out.
Tumefanya mazoezi vizuri wiki hii na tuko tayari kupambana na wenzetu hapo kesho.
We've definitely seen a little bit of progress. We'd like to be tighter at the back. We think we've made one or two little mistakes and we've only kept one clean sheet, so that's something we definitely want to rectify.
This weekend's derby will be the 97th time the two sides will be meeting. Gor Mahia, who are in the second position with 9 points in the FKF Premier League table, will be hunting for their third win for FC Leopards. It will be a do or die for them to come out of the yellow area, considering they hold position 15 with 4 points. Davis Mberia, KTN Sports.
Shabana FC have finally registered their first ever win of the season in the Football Kenya Federation Premier League after beating former champions Tusker 1-0 in a match played at the Kasarani Stadium.
Imekuwa leta raha kidogo, inakuwa ni nzuri baada ya hizi mechi nne tumecheza, na unaona tumekuwa tukiconcede dakika 90 plus, so imekuwa ni watu wanataka kutuzoea vibaya, but leo baada ya hiyo miaka unasema imekuwa ni nzuri at least kupata ushindi wa kwanza katika top league. Kwangu mimi na feel kama ndio ligi imeanza, na ukiangalia kitu nzuri kwa vijana ni kila game kuna dalili ya kuimprove. Kuna mazuri ile tumeseal ile dakika tumekuwa tukiconcede, sasa tunaangalia mbele angalau tunafunga. Sasa inaonyesha kama tunaweza zuia nyuma vizuri na mbele, then tunapata chances takana tumalizie.
Kuna kitu imeathiri, ni vile tu that we did play the way we planned. Hatutakuwa na ile urge, ile urgency na ile composure. That's why we did play well, sio mashabiki.
Kenyan boxer Albert Kimario is gearing up for a boxing match against Gray Chimkwapulo from Malawi in a super bantamweight Betika Ultra match that will be held on the 27th of October at the Boardwalk Mall in Parklands. In the women's category, Fatuma Zarika will return in the ring after a 3-year hiatus to face Omari from Tanzania.
Mara moja nikibwaga ule Mtanzania, sasa inabidi ni train mara mbili. Yeah, juu napigana fight ngumu sana. Yeah, fighting round ni 10, kwa lazima ni train hard. Sasa ina work hard ku train ni mara mbili.
Yeah. Hii sasa inatusaidia sisi vizuri sana kama mabondia juu hadi wenye walikuwa hawafanyi mazoezi sasa wamerudi kwa gym. Watu wengi walikuwa wameacha juu ya kukosa ma sponsor. Sasa wamerudi juu wanaona boxing sasa imeanza kuamka.
Kama round 10 mtu anatosha a control fight yake. Usirush tu, round 10 ni mingi. Kwa dakika 3 ni mingi. Mtu anatosha control fight yake. Asirush. Unaweza rush na huyu mtu akose kuenda. Si atakuwa amekupiga, utakuwa umechoka. Professionals wako condition mzuri sababu wanacheza hiyo game ya 27th. Wengi yao wanacheza game ya 27th. Mtu kama Wanyonyi anacheza game ya next hiyo tarehe 4. Changamoto ni mingi sana kwa mazoezi. Unajua boxer akikosa mpaka we coach urudi kwa mfuko msaidie. Sababu sasa kama ana train game, kama anafanya biashara huko chini haezi enda kwa biashara sababu amechoka, amefanya masparring, amefanya nini. Sasa unajua biashara atakuwa amefunga ndiye ateremke.